Wakazi wa kijiji cha Bolisa wilayani Kondoa mkoani Dodoma wameiomba serikali kumaliza tatizo la maji katika zahanati ya kijiji hicho ili waweze kuepuka adha ya kubeba maji na kwenda nayo katika zahanati hiyo pindi wanapohitaji huduma. Wakazi hao wametoa ombi hilo wakati wa mbio za Mwenge wa Uhuru kijijini hapo, ambapo pamoja na mambo mengine umeweka jiwe la msingi la uboreshaji wa miundombinu ya zahanati hiyo ya Bolisa. Kutoka Dodoma, Shaban Kwaka anaripoti.
Mwenge wa Uhuru ukiingia katika halmashauri ya mji wa Kondoa baada ya kumaliza itifaki zake katika wilaya ya Kondoa vijijini, kuweka jiwe la msingi na uboreshaji wa miundombinu ya zahanati ya kijiji cha Bolisa ikiwa ni kazi ya kwanza ya wakimbiza mwenge kitaifa.
Shughuli zilizobaki ni kufunga umeme na mashine ya maji. Lengo la mradi huu ni kusambaza maji katika zahanati hii na kusaidia kina mama wanaokuja kujifungua. Aidha, malengo ya baadaye ni kusambaza maji kijiji kizima cha Bolisa.
Amur Hamad Amur ni kiongozi wa mbio za mwenge kitaifa. Hapa anatoa nasaha zake kwa wazazi.
Tuepukane na swala la kujifungulia majumbani, kwa sababu ina athari kubwa kwa afya zetu. Kwa kujihisi tayari dalili za kujifungua, fike katika kituo ili tuweze kupata ile delivery ambayo ni nzuri zaidi.
Lakini kilio na wasiwasi wa wananchi ni mradi kutelekezwa baada ya mwenge kupita.
Maji sasa hivi tunapata shida sana kwenye makorongo, kwenye mavisima marefu na kuangukia na kufia hapo hapo. Yaani mimi naiambia serikali tusaidie maji.
Umeme ndio nataka utoe maji, sasa unachelewa mno. Sasa wananchi wa Bolisa wanapata tabu kutafuta maji kwenye makorongo tangia asubuhi saa 1 mpaka hadi saa 7 saa 8. Baada ya mwenge basi mambo yafanyike fast, haraka sana iwezekanavyo.
Aidha, katika kijiji hicho hicho cha Bolisa na kijiji cha Choka, Mwenge wa Uhuru ukapelekwa kuzindua na kuweka mawe ya msingi katika miradi isiyo na sifa, lakini kiongozi wa mbio za mwenge akastuka.
Na bila Mwenge wa Uhuru, miradi hii ya chini kuanzia 2013 kwenda huko haipo kwenye vigezo. Sawa? Kwa sababu umetuleta tu tuje tuone mradi wenu, lakini hauko kwenye vigezo. Miradi inaangalia ni kuanzia 2014.
Sasa hapo tunachosema sisi kwamba wewe hukuja kuanzisha mradi, wewe umekuja kuendeleza mradi ulipoukuta, si ndio? Sasa hatuangalii huo muda ambao tunasema wewe hatuangalii huo muda, sisi tunaangalia muda ambao mradi ulianza.
Kwa maelekezo haya ya kiongozi wa mbio za mwenge ndio sahihi. Kwa sisi taarifa yetu ya kuingiza fedha imeanza 2015, lakini wananchi walianza kabla.
Mimi ni Shabani kwa TBC Kondoa.